Huwa sipendi kusimama mbele ya mashehe au na umati mwingi kama hivi. Wakati mwingine najiuliza nitazungumza nini. Mungu ndo kanipa tu khalifa. Hakukaa watu kikao kunichagua, wala sikupewa na baba wala ndugu yoyote. Wakati mwingine wanajiuliza nitazungumza nini mbele ya Mwalimu Kombo. Mwalimu Kombo mali yuko baba yangu yule. Mwalimu Kombo ana umri kama miaka 100. Siku ya Jumatano nilimpigia simu Mwalimu Omari wa Mweza, nikamwambia mwalimu, nenda kanitafutie Mwalimu Kombo alipo, kwa sababu muda wa ziara umeshafika. Mwalimu Omari akaniambia nina safari, lakini nitajitahidi tumtafute. Alikwenda mbio kwa pikipiki umbali mrefu sana. Lengo ni kwenda kumpata shekhe na khalifa Mwalimu Khalifa Kombo. Alhamdulillah, tulipompata akaniambia nauguliwa ila nitakuja Tabora. Siku ya Alhamis kabla wageni wote kufika, akiwa na umri wa miaka 100 Mwalimu Kombo alifika. Tena ningependa kama kote mwenye kumwona Mwalimu Kombo alipo angalimsogeza hapa. Amelala. Analetwa. Yaani sina nguvu ya kuendelea kuongea wakati ule mzee yuko hapa. Siku Alhamisi akafika yeye na Mwalimu Mazabi. Mwalimu Mazabi sogea. Wakafika kwa lengo kwamba kabla msafara hujaanza kutoka sehemu mbalimbali za Unguja, yeye ameshafika nyumbani kwa lengo la kuwapokea wageni. Jana Mwalimu Kombo akaniita pembeni akanambia yule mgonjwa nilomwacha nyumbani amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akaniambia lakini baba, tuendelee na zoezi. Acha jambo lifanye nini? Liendelee. Usisikitike, tufanye jambo ambalo limetuleta. Yeye ndo akanipa mimi nguvu kwamba jambo lifanye nini? Liendelee. Kwa wakati mwingine ni tabu sana kuzungumza mbele ya wazee design kama hii. Khalifa mmoja akanifuata leo asubuhi, anauguliwa, mwana yuko hospitali. Lakini ananiambia tutafanya kazi. Kombo kanipigia simu saa 9 usiku. Anataka kuacha ziara yake, anakimbilia Tabora. Alichokifanya kwenye mlango wa pili tumekiona. Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno mengine kwa kweli hata kuongea na kwa sina. Mwalimu aseme kitu, mwisho wa siku tumuombe dua mzee wangu Mwalimu Juma Mnubi.
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Rabbuna
Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali.
jalali,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata ujumbe wa shughuli hii na tukakubali juu ya khalifa wetu Mwinyi, na tunaye tunamokwenda maziarani, na si jitihada yetu tufike hapa. Mwaka juzi tulikuja tukaona watu wa mji huu Mungu kawapa imani kubwa, na mwaka jana tulikuja wakatupokea kwa furaha na amani, na sisi tumekubali kutuita wao tukafika hapa, na wao Mungu awajalie wawe wema juu ya shughuli kwa majina ya Mtume Mwenyezi Mungu, na tushikamane na zikiri sana. Watu wa zikiri Ni watu wema sana, maana wamekaa chini ya mgongo wa Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi tunashukuru sisi watu wa Tumbatu kufika hapa kwa usalama, na tunafanya neno hili kwa usalama, na watu wa mji wametupokea vizuri, alhamdulillah. Nao Mungu awape nuru juu ya nuru.
Amin. Tupe kipande kimoja mwalimu.
Kenda naye Mtume, kenda naye Mtume, Jibrilu baitili makadasi.
Kwa hiyo ya Allah. Twende.
Kenda naye Mtume, kenda naye Mtume, Jibrilu baitili makadasi.
Allah.
Hala kenda naye, kenda naye Mtume, kenda naye Mtume, Jibrilu baitili makadasi.
Haya wote.
Hala kenda naye, kenda naye Mtume, kenda naye Mtume, Jibrilu baitili makadasi. Kwamba Mtume kajachukuliwa akapewe ibada tu. Alipokuja duniani kaja na dini,
Ya Allah.
kajachukuliwa akapewe ibada, swala, Ramadhani, hija, sadaka, zote hizo. Na Mungu nasi tukubali mashehe zetu.
Ya Amin ya Rabb.
Asia na Mariama walikuja kwa Mama Amina.
Ya Allah.
Asia na Mariama walikuja kwa Mama Amina. Kazaliwa mtume mwema, jina lake Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Kazaliwa mtume mwema,
Sallallahu alayhi.
Jina lake
jina lake Muhammad. Asia na Mariama walikuja kwa Mama Hala na Mariama, Asia na Mariama walikuja kwa Mama Jamaa na Mariama, Asia na Mariama walikuja kwa Mama.
wote.
Kazaliwa, kazaliwa mtume mwema, jina lake Muhammad. Kazaliwa mtume mwema, jina lake Hala na Mariama, Asia na Mariama walikuja. Bwana Mwinyi, kasida hiyo katika kiwanja asubuhi, watu wamejaa kama hivi, watu wa tarika.
Oh.
Bwana Mwinyi nikamwimbia kasida hiyo, akaona bwana nyi mpaka mje kwetu Tabora, na tumefika,
Alhamdulillah.
Sallallahu alayhi.
tumefika Tabora, alhamdulillah.
Sallallahu alayhi.
Mungu awasalim salama, wazee wetu wametupokea kwa usalama na amani.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
Ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu fidhaka khaira.
Ya Allah.
Ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu idha hala ya nadhira, ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu idhaka hadha ya nadhira, ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu idha tena zakani
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Haya twende.
lihubu kasatilwisa hala ya nadhira, ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu idha hala ya nadhira, ya nadhirata minka rasuli wa ya amanu. Basi asema hapa ya nadhirata, piteni njia wa ya amanu alopita Mtume.
Sallallahu alayhi.
Basi mkapita njia aliyopita Mtume mtapata wema.
Sallallahu alayhi.
kwa kuifata njia aliyopita Mtume.
Sallallahu alayhi.
Na wazee wetu wamekubali mji huu wa Tabora, Mungu kautia nuru,
Amin ya Rabbi.
awanawirishe kula mwaka. Ukafika mwaka huu watuletele barua, maana barua huyu bwana ndo barua yetu. Haya bwana.
Mwenyezi Mungu akubariki kheri mwalimu. Basi katika mazingira kama haya mnayoyaona, sina nguvu ya kusoma chochote, ya kuongea chochote, akiwepo mwalimu kama mwalimu Kombo. Kwa hiyo napenda kumshukuru wote. Kiongozi wangu ndio huyu mzee. Nikiwa na jambo namfuata. Saa 8 za usiku ndio mikutano yetu, nikienda kwenye ziara saa 9 ataniita njoo. Atanipa majambo, atanielekeza jambo. Ukitaka kumwalika mtu mwalike huyu, nikamwambia mwalimu fulani kaniambia jambo hili, unasemaje? Anasema hilo hapana, usifanye hili fa. Na alhamdulillah kwa uongozi wake na mimi yako ambayo naiongoza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niwaombeni katika hadhara hii. Hili jambo lingine acha niseme tu, sababu nimemwona mwanangu amekaa pale. Shekhe alinifanya mimi niingie kwenye twarika miaka 7 iliyopita, sasa hivi ni almarhum. Mwezi 5 mfungo 3 Mwenyezi Mungu amemchukua. Ndio maana sikutaka mimi kuwa nazungumza, kwa sababu sina la kuzungumza isipokuwa nitakuwa natoa mambo ambayo yamenitokea katika njia hizi nazopita. Mzee Mwenye Mkuu bin Badri bin Ali, Mwenyezi Mungu alimuita, ndio shekhe wangu hasa. Siku nilipokwenda kwake nikamwambia mzee, naomba unisomee dua. Akanambia lini utaanza kwenda kwenye ziara ya kwenu? Nikamwambia wewe umejuaje kama sisi tuna ziara? Akaambia kama muulize mama yako akwambia hiyo ziara ikoje. Akijibu atakalo kujibu njoo uniambie. Japokuwa nilikuwa nakimuona marehemu bibi anakwenda anachukua michele anaenda. Mama, mbona bibi anachukua tu vyakula anapeleka peleka huko Tabora, kuna nini? Anakwenda maulidini anafanya. Leo na mimi amenikuta. Hii njia Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Na njia hii ukimwona mtu anajileta leta katika hii njia, huyo mpiga dili. Huku Mungu akikutaka utakuja wewe mwenyewe. Baba Haji, ujumbe mzito ambao mlinipatia Lindi mpaka leo bado unanumiza kichwa, Kombo ulikuwepo. Jambo bado sijalielewa. Na mimi nasema mzee wakati anafariki aliombea watu wa Lindi na Mtwara kwamba mimi nafariki na mwacha kijana anaitwa Mwinyi, ndio baba yenu. Kwa nina ulezi na wale ni wanangu, na madhawi ya Lindi ambayo mzee alikuwa chini yake mimi ndio ya kwangu, Mungu ndo kataka. Baba njoo useme kitu at least. Sikutaka kuzungumza kwa sababu na mengi sana ambayo yananizonga kichwani, lakini Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi.